Mlango wa 12 wa kitabu cha Isaya. Kichwa cha somo la leo kinasema wokovu ni rahisi kama kunywa maji. Wokovu ni rahisi kama kunywa maji. Tumesomewa mistari michache leo, ni machache sana kukuta mistari michache kama hii, iko sita tu. Mistari iko sita na ndani ya hiyo mistari sita ndani ya mistari hiyo sita neno wokovu limetajwa mara tatu. Limerudiwa rudiwa. Kwa lugha nyingine ndicho Mungu anataka watu wajue. Kwa mfano mstari wa tatu pale anasema tazama Mungu ndiye wokovu wangu. Huo mstari wa pili. Ukienda mbele mstari wa pili mwishoni mwishoni wako ishia, naye anasema naye amekuwa wokovu wangu. Unaona kwamba Mungu anaendelea kusisitiza habari za wokovu. Ukisogea mbele tena kuna mstari mwingine nao ameweka neno wokovu. Mimi angalizieni mstari wa ngapi? Tutaiona yote hiyo. Nilihesabu nikaona iko mara tatu. Okay, mstari wa tatu pale. Anasema hivi, basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Je, Mungu amesisitiza wokovu kwenye mlango hajasisitiza? Hakuna kitu kikubwa, nitangulie kwa kusema hivyo. Hakuna kitu kikubwa mwanadamu anaweza kapata kwa Mungu wake kama kupata wokovu. Unaweza ukabarikiwa ukapata pesa za kukutosha, lakini kuna siku utakufa utaziacha. Na hao utakaoachia nao kuna siku watafika watakufa wataziacha. Leo hii watu wanaenda kwa Mungu kutafuta vitu vyote lakini hawaoni kama wokovu ni kitu cha msingi sana katika maisha yao. Hivyo vitu vyote vinapitwa na wakati. Muda wake unaisha. Mungu anaweza akatupa afya, lakini kuna wakati hii miili itachakaa alafu tutaondoka katika dunia hii. Lakini neno wokovu kama utangulizi tu. Kwa hiyo tumeona kwamba hoja kubwa imekuwa nini? Ni wokovu. Leo hii kuna imani za dunia hii. Kuna dini za dunia hii na dini nyingine ni zinaitwa dini za Kikristo. Wanakuambia hakuna neno wokovu. Duniani hakuna wokovu. Wanakuambia hivyo. Wanakuambia hakuna wokovu. Sasa unajiuliza Biblia hawaisomi? Je, Isaya mlango wa 12 mtu anakuambia wokovu haupo duniani. Hebu tena tukaangalie kweli wokovu hauko duniani na tutaona kwamba wokovu tunaweza kufundisha hata wiki 3-4 mfululizo, ndio? Kwa sababu Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo kuna habari za wokovu. Na wokovu ni nini? Kuna wokovu wa aina mbili. Wokovu mkubwa unaoongelewa ni wokovu wa roho, ambao roho ya mwanadamu hupata msamaha wa Mungu, hupata kitu kinaitwa wokovu, huitwa kuzaliwa mara ya pili, tutaviona hapo baadaye kidogo, ambapo huyo mtu hata hukumiwa dhambi zake milele. Biblia inasema hawataingia hukumuni kamwe. Na leo hii kwa utangulizi tu tuangulie. Lakini tutaona pia kwamba pamoja kwamba wokovu ni nini na nini, kitu kikubwa ambacho tukiona kwenye hoja ya leo na kimetoka kwenye mstari hii, analinganisha wokovu na visima vya maji. Yaani ndio sababu ndipo tukapata kichwa cha somo la leo kinachosema wokovu ni rahisi sawa sawa na kunywa maji. Ngoja niulize swali kubwa. Ukinywa maji unaweza kusema nimefanya kazi ngumu sana. Bora hata chakula. Kwa sababu hata mgonjwa maji anakunywa, juisi anakunywa, chakula kinaweza kumshinda lakini akanywa kitu fulani. Ndio sio? Mgonjwa mahututi anaweza akanywa, anaweza akala. Ni kipi ni chepesi kwake? Ni kunywa, si ndio? Wokovu Mungu kaurahisisha, kaufanya mwepesi, kautoa bure ili kusudi yeyote atakaye ukosa asije, yani ajilaumu yeye mwenyewe. Na nitangulia kusema kwa kweli mtu yeyote kwa jinsi wokovu ulivyo na kwa jinsi kwa mfano ulivyoandikwa kwenye Biblia na kwa jinsi tunavyohubiri, mtu atakaye ukosa wokovu, mtu atakaye kosa mbingu atajilaumu mwenyewe. Na Biblia inasema siku ya hukumu watu watakao kuwa wamehukumiwa kwenda kwenye jehanamu ya moto, waliokosa wokovu Biblia wataithibitisha haki ya Mungu, watasema kwa kweli ni haki yetu. Amina.
Unasema sasa hili somo linanihusu nini? Hili somo linatuhusu sana kwa sababu inawezekana mtu, kwa mfano kama mimi sitamsemea nafsi ya mtu. Biblia inasema mtu aliyeokoka athibitishe mwenye nafsi yake na mthibitishe. Mimi nimeokoka. Lakini hakuna kitu ninachokijali moyoni mwangu kana kwamba sijawahi kukipata kama uokovu. Na ndio sababu ninapokuja kwenye swala la wokovu huwa nawekeza msisitizo mkubwa sana katika, kwa sababu ndio kitu cha kwanza kabisa katika vyote vya maisha ya mwanadamu. Ni kama Yesu alivyowaambia watu waliokuwa kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 16, mnakumbuka? Alisema kwenye Mathayo 16:26 anasema, je, Yesu mwenyewe anasema, Yesu huyo tunayemlilia, tunayemwomba, tunayelinga naye, tunalinga kwa ajili ya Yesu. Na watu wanalinga kwa ajili ya Yesu, ni naye Yesu naye. Huyo Yesu tunayelinga naye, yeye mwenyewe anasema hivi, je, Mathayo 16:26, je, itamfaidia nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Huyo ni Yesu anasema. Je, kwa kauli ya Yesu Kristo mwenyewe analinganisha wokovu na vitu vingine vyovyote vile? Hapana, wokovu kaupa kimo cha juu zaidi. Na tutaona maana ya wokovu mara nyingine tena. Kama unaijua usiichoke, utajikuta kuna kitu kipi unajifunza. Haya ni masomo muhimu sana. Haya ni masomo muhimu sana. Hebu tuende katika kitabu cha, bado tuko kwenye utangulizi, hatujaenda kwenye ile mistari, na huwa sipendi kuwahi kwenda kwenye mistari ya Biblia kabla sijajenga hoja au kabla sija mfanya msikilizaji au mtu anayehubiri au hata sisi wenyewe neno likaeleka makusudi ya lile jambo. Kwa nini tuko hapa? Kwa nini tujifunze hivi vitu? Kwa nini tusome Isaya mlango wa 12? Ule msingi lazima tuutengeneze kwanza. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa pili, unaweza kukimbia pale pamoja na mimi. Wakorintho wa pili mlango wa 6. Huu ni mstari muhimu. Naomba huu mstari huo, kuna mstari nikwambia kwamba ukae moyoni kwa kama utaweza. Wakorintho wa pili mlango wa 6 mstari wa pili. Wakorintho wa pili 6:2 anasema hivi. Kwa maana Wakorintho wa pili 6:2. Kwa maana hiyo ni neno, huyo ni Mungu anasema. Tutalinganisha na wanadamu na dini za wanadamu zinavyosema. Tutaweka kwenye mizani tuone ni nani anaongea uzito, ni nani anaongea kweli. Tutaweka kwenye mizani leo leo, tutawapima kwenye mizani ya neno la Mungu. Kwa maana asema, wakati uliokubalika na alikusikia, siku ya wokovu na alikusaidia. Tazama wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama siku ya wokovu ndiyo sasa. Sasa wakati mtu uko unasikia dakika hiyo hiyo, nyakati hiyo hiyo. Je, haujawahi kusikia dini za dunia hizi zinakwambia hakuna wokovu duniani? Ndiyo sio? Zinatafuta nini sasa? Kwa nini zipoteze muda wake? Nitaenda kufanya, Mungu anasema, Yesu anakuambia, anasema huwezi, kuna kitu kingine unaweza kukipata duniani zaidi ya wokovu. Anakuambia wokovu sio muhimu. Neno la Mungu linakwambia wokovu ni sasa. Wala hajasema hebu jitahidi kabla hujafikisha miaka 40 wewe umeshaupata wokovu. Mungu anasema hapana, it is too late. Yaani umechelewa vibaya mno. Wokovu ni leo. Na leo ni baadaye sana, ni sasa. Amina. Si neno la Mungu ndio linasema? Neno la Mungu limesema, halijasema. Lakini kuna dini, kwa nini siseme, nitasema kuna dini moja kubwa inaitwa dini ya Kikatoliki. Wanakuambia hakuna wokovu duniani. Na ukisema habari za wokovu unaonekana kama mtu aliyekengeuka au aliyerukwa na akili. Lakini watu wanaipenda na watu wamejazana humo. Mtu mmoja mmoja anasema, je, watu wachache ndio wanaookolewa? Habari za wokovu hizo hizo. Mungu akasema jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba. Kwa lugha nyingine, hawa wengi wanapokuambia kwamba hawa, swali lilikuwa limeulizwa kwa habari za kuokoka. Akasema ingia katika wachache wachache, kule kwa wengi hawana wokovu. Ndicho alichokuwa anamaanisha. Amen. Yohana 3:3 Biblia inasema, kwa hiyo saa ya wokovu ni sasa. Yohana 3:3 anasema hivi.
Sitafungua pale kwa sababu mlango. Yesu akiongea na Farisayo, baadaye alimwamini Yesu kwa kweli. Mungu ana neema kwa kila mtu. Unajua wewe na mimi tumekuja kwa neema tu. Hatukuwa tunastahili. Hatukuwa tunastahili. Na tunahubiriwa na mtu alikuwa hastahili, mimi hapa. Na tunafundishwa na neno la Mungu kupitia kwa watu waliokuwa hawastahili, akina Paulo. Walikuwa hawastahili wale watu. Ni kwa neema. Lakini Mungu katoa neema, akampa neema huyu Nikodemu. Alikuwa ananena na Yesu, alimuendea usiku kwa sababu alikuwa anaogopa wanadamu. Hivi jamani, kati ya kumwogopa Yesu na kumuogopa na kuogopa wanadamu. Yeye anaanza kumtafuta Yesu usiku, alimuendea usiku. Lakini Yesu hakuona Yesu tukimwendea usiku anatupokea. Ukija siri siri kwenye kanisa kama hili, Yesu anakupokea vile vile. Ukasema ngoja niende peke yangu hata jirani yangu nisimguse kwa sababu nitaaibika. Ukaenda kimya kimya, jamani mimi natoka naenda sokoni Mbezi, unanyoka unakuja kanisani. Kama Nikodemo. Amina. Anasema katika Yohana 3:3 anasema hivi, mtu asipozaliwa mara ya pili hata uona ufalme wa Mungu. Kuna madini ya dunia hii kibao, habari za kuzaliwa mara ya pili ndio wokovu, anakuambia hicho kitu hakipo. Sasa kama kuzaliwa mara ya pili jina lake jingine ndio wokovu, kama haviko duniani ina maana basi Yesu ni mwongo. Anasema hivi mtu anaweza kazaliwa mara ya pili akiwa ameshakufa? Hapana, wokovu ni sasa, kuzaliwa mara ya pili ni leo. Sasa swali linakuja kwako ndugu yangu na mimi, kwa sababu si vizuri pia. Kuna maswali ngoja niwaambieni kidogo niweke vitu. Ngoja nitangulia kwa kusema nina mambo mengi ya kusema nashindwa kujua nianze na lipi. Ngoja nianze na hili. Dini za dunia hii. Dini za dunia hii. Dini za Kikristo. Na dini za wokovu zinazoitwa za kilokole zimefanya wokovu kuwa mzigo mkubwa. Zimeufanya uwe mzigo usiobebeka. Na Yesu aliwaambia anasema, ole wenu Mafarisayo mnawatwisha watu mizigo, ninyi hamko tayari hata kuigusa kwa kidole kimoja. Unadhani alikuwa anamaanisha kwamba ni kuwatwisha mizigo ya kwenda sokoni kuuza? Ni mizigo ya dini. Dini za leo kubwa hizo zote na ndogo na vyote vile wamefanya uokovu uwe mzigo mkubwa. Na ukishaona kitu kizito, na mimi ukiniambia kitu kizito nitakikimbia. Nani yuko tayari kubeba kuvunjwa mgongo? Dini wokovu umefanywa kitu kigumu sana. Lakini tutaona leo kwenye mlango wa leo Isaya 12 analinganisha wokovu na kunywa maji. Sasa kunywa maji ndo mzigo. Na ndio maana ya kichwa cha somo la leo. Wokovu ni rahisi sasa na kunywa maji. Ngoja nikuulize ndugu yangu wewe unayenisikia. Unapofanya hata Yesu aliwahi kuuliza wanafunzi wake akasema hivi watu hebu niambie watu wanasema mimi ni nani? Yaani wana kama anataka kupata picha mtaani, watu wanaelewa elewa vipi habari za Yesu? Alikuwa anazijua lakini alikuwa anawapima akili kidogo. Ngoja na mimi nikuulize. Unavyosikia sikia watu mitaani huko, wanadhani wokovu ni kazi rahisi au ni kitu kigumu sana, ni mzigo mkubwa? Wanaona ni kitu kigumu, si ndio? Ndicho ambacho dini zimewatengenezea. Je, ndicho na Yesu Kristo anachofundisha? Ndicho na Biblia inachofundisha? Hapana. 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 Leo ngoja nikuulize swali la kwako. Moja tu. Je, nafsi yako inakushuhudia kwamba umeokolewa na Yesu, umeokoka? Nafsi inakushuhudia. Nafsi inaweza, wewe nikurahisishie maisha pia. Watu wengi waliookolewa na wengi wanaokuja kwa makanisa kama haya tunaofundisha wokovu mara kwa mara. Ni rahisi na inatokea, na mimi mwenyewe niliwahi kunipata, inaweza kanipata hata leo, lakini ni kitu cha sio kitu cha ajabu sana. Kujisikia doubt, kujisikia mashaka kwamba kwa mienendo hii kweli nimeokoka jamani. Kama sijaokoka vile, Inaweza katokea lakini mtu akawa ameokoka. Inaweza katokea. Hasa tunapokuwa hatukui. Kuna somo nimeshaliandaa lakini sio la mwaka huu, labda mwaka ujao. Linalosema mtu asipokuwa katika Kristo anakufa. Mtu asipokuwa anakufa. Yaani sio kwamba anadumaa tu anabaki pale, hapana. Either uende juu Ama upotee. Kwa hiyo inaweza katokea kwamba ukajisikia mashaka, doubt na nini, lakini mtu yeyote yule niendelee kukuondolea mashaka. Kama kuna siku ulisikia Injili ya habari ya wokovu inayohusu habari za kifo cha Kristo msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi kwa wanadamu wote, na kwamba hiyo habari ukaiamini, ukajua kwamba huna matendo mazuri unaweza kuyafanya mwenyewe yakakupa wokovu ukajifikisha mbinguni. Ukaamini hizo habari. Na baada ya kuamini, ama mbele za watu ama ukiwa peke yako kwenye sirini kule, ukafungua kinywa chako ukaliitia jina la Yesu Kristo. Akasema, Yesu Kristo, ninakuomba wokovu baada ya kukusikia habari za kifo chako cha kunipa haki duniani, haki mbinguni, nimeziamini, ninaomba sasa. Biblia inasema kwa maana kwa moyo mtu huamini na kupata haki, na kwa kinywa mtu hukiri na kupata wokovu. Hivyo vitu viwili vinatokea kwa pamoja. Warumi mlango wa 10 mstari wa 10 10 10. Lazima vitu viwili vihusike. Moyo uamini, mtu akishaamini anapewa haki. Yaani anakuwa hana hukumu, hana hatia. Alafu baada ya kuamini unafungua kinywa ama mbele ya mhubiri ama mbele gizani, popote pale utakapokuwa peke yako, ukasema kwa kinywa, sio kuwaza moyoni. Kusema hapana, ukatamka kwa kinywa chako. Biblia inasema huyo mtu amepata wokovu. Na ndicho Biblia inachosema, ni kinyume na Wakristo wanavyoamini, walivyoaminishwa, na ndipo kunapoanza ugumu wa wokovu. Mtu akianza kuweka wokovu juu yake vitu vingi. Vitu gani wanavyokajua wokovu? Lazima uwe unaenda kanisani. Lazima uwe unatoa na sadaka. Ole wako wewe ambaye ushiki sabato, jihesabie moto. Mtu unayemwibia Mungu zaka zako, unamwibia Mungu zaka, jihesabie moto mara moja. Vitu vingi vingi vingi. Mtu akiangalia anasema basi sitoshi. Kweli hutoshi. Kama hivi ingekuwa ndio vipimo vya wokovu mtu asingeokoka. Amina. Na nadhani Mungu amefanya. Jamani, hakuna adhabu mbaya duniani ama hakuna adhabu kubwa kama ya mtu kutupwa katika jehanamu ya moto ya milele. Sasa mtu yeyote ambaye hataokolewa na alisikia sheria, na maanisha watu ambao sio watoto wachanga, na maanisha watu ambao sio matahira tahira, mtu anazaliwa tu anakuwa hana akili yako, lakini akajua neno jema na baya, huyo mtu asipookoka atatupwa katika jehanamu ya moto. Sasa Mungu kwa rehema zake akasema hapana, hawa watu nisiwape sharti lolote kwa ajili ya kuokoka. Nikiwaambia kwamba mpaka watoe sadaka, mpaka waende kanisani, mpaka waimbe, mpaka sijui wafufue wafu, hawa watu hawatafika. Watatupwa kwenye moto na watakuwa, nikiwaambia walipe sadaka labda hawana hata hela. Nikasema hapana, ngoja niifanye bure. Haina tofauti na elimu ilivyofanywa bure kwa watoto wa Kitanzania mpaka form 4. Lakini kuna watoto wengi sana hawasomi bure. Hawataki kuitumia ile elimu bure. Wapi? Au akiipata ile elimu bure, anaichezea chezea, anamaliza miaka 7 anatoka hana chochote. Anakuwa hana tofauti kama ambaye hakusoma. Jamani, tunaelewa maana hili somo la leo. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Kwa hiyo kama tulivyosema wokovu kwenye somo la leo ni fupi, lakini kama mnavyoona haliwezi kawa fupi kwa sababu linagusa vitu vizito. Tutaona hoja tatu. Hoja ya kwanza inapatikana mstari wa kwanza mpaka wa pili inayosema wokovu hupatikana mtu akiwa hai. Tulishaiona kwa sehemu kubwa. Tutaangazia vitu vichache. Wokovu unapatikana mtu akiwa bado hai. Baada ya kufa hakuna wokovu. Kumbukumbu ya mtu inapotea. Biblia inasema baada ya kufa ni nini? Ni hukumu. Ama kwenye uzima wa milele ama kwenye jehanamu ya milele au aibu ya milele Biblia inasema. Mstari wa tatu wa kwanza na mbili na pili pale anasema wokovu ni wakati mtu akiwa bado hai. Kwa hiyo hakisha ukiwa bado hai na mtu yeyote ambaye unamjua bado yuko hai tuwape wokovu. Ukishaupata unawapa na wengine. Hoja ya pili, tusidanganyike tukafikiri kwamba kuna wokovu baada ya kufa, haupo. Hoja ya pili inapatikana mstari wa tatu inayosema wokovu ni rahisi, nayo tumeigusa. Wokovu sio mgumu. Ndicho kitu, wokovu ni rahisi sana kuliko kitu chochote kile ninachokisema.
Kuishi mjini Dar es Salaam ni kazi rahisi sana. Kazi mjini pagumu. Lakini wokovu ni rahisi kuliko kuishi Dar es Salaam. Hoja ya tatu na ndio ya mwisho kwa leo itakuwa ni inasema wokovu ni kuliitia jina la Yesu Kristo. Ni kuliitia jina la Yesu, ni kuamini na kuliitia jina la Yesu Kristo. Wokovu, yani tuko tunajaribu kuunyosha usije ukachanganywa na vitu vingine. Mtu anasema okay, wokovu upo lakini unapatikana kwa kufanya vitu fulani fulani, hapana. Tutaweka sawa kabisa wokovu ni nini. Ambayo itatokea mstari ule wa 4 mpaka wa 6. Kwenye mlango wa leo wa kitabu cha Isaya. Basi tuende katika ile hoja ya kwanza, na baadhi ya hoja tumeshazigusa, kwa hiyo tutapita juu juu kidogo au tutajazia sehemu ambayo hatujafafanua vya kutosha. Hoja kwanza ni nasema wokovu hupatikana ukiwa bado hai. Tusome kuanzia mstari ule wa kwanza na wa pili, anasema hivi: na katika siku hiyo, Mungu alikuwa ametoka kusema habari za milango iliyopita, habari za siku atakapoleta hukumu duniani. Kitabu cha Isaya kunaongelea mambo. Mstari wa 10 amesema na katika siku hiyo utasema, Bwana nitakushukuru wewe. Siku ya kupata, siku ya kutoka katika huu mwili. Siku tu ya kuthibitishwa wokovu wetu, maana yake tukakamilika. Biblia inasema wokovu tunaopata tukiwa duniani ni kama ticket. Lakini siku ya kwanza safari sasa. Ndipo mtu atajua sasa zile shukurani. Of course hata sasa lazima tumshukuru Mungu. Anasema kwa kuwa ijapokuwa ulinikasirikia. Jamani, tunapokuwa duniani, tunapokuwa Wakristo, kwa kweli kwa sehemu kubwa tunaweza tukaonekana Mungu ametukasirikia. Unaweza ukapitia katika kipindi cha upungufu. Unaweza ukajikuta maisha yako ni hohehahe. Wakati mwingine unaweza ukakutana na makemeo ya Mungu. Lakini siku tutakapokuwa tumetoka katika mwili unaoharibika, ule wokovu ukathibitika, ndio tutasema Mungu, hata yale mapigo tuliyopata, hata ule ugonjwa ulikuwa unanisumbua. Paulo anasema mtumishi mkubwa kuliko mimi na wewe, kuliko yote yule. Anasema Bwana aliniwekea mwiba moyoni mwangu, mjumbe wa shetani, ili anitese nisije nikajivuna vuna ovyo kama wanadamu wengine. Sasa unadhani unapokuwa na mwiba kifuani au moyoni unajisikia raha? Ule mwiba ni mzuri moyoni? Unaumiza, si ndio? Lakini Biblia inasema siku ya wokovu ya kukombolewa, siku ya kukamilisha wokovu wetu, siku hiyo utamshukuru Mungu hata kama ni ulinikasi, hata kama ulinipa mwiba moyoni, hata kama maisha yangu yalikuwa, hata kama watoto walinishinda, hata kama ndoa yangu labda mke wangu mume wangu tulishindana, lakini bado yale matatizo yote hayalingani na siku hii ya wokovu na ukombozi wa mwisho. Naona ndicho anachosema, hasira yako imegeukia mbali. Wakati mtu anamuona mtu ambaye anatupwa katika jehanamu ya moto, unasema Mungu, ile hasira kumbe ulikuwa unanipa zamani, kumbe ulikuwa umeigeuzia mbali, ilikuwa niingie katika ule moto kama mwingine yote. Biblia inasema watu tutaona Mungu siku ya hukumu. Nenda kasoma katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 20. Mlango wa 21 mwanzoni pale mstari wa 4. Anasema Mungu itamlazimu kutufuta machozi kwa sababu tutakuwa tunaona watu tunaowapenda wanaungua. Unamwona mtoto wako alikataa wokovu, anaungua. Utajisikia kama nawe unaungua. Biblia inasema watu wote watakusanyika sehemu moja, sio kusema kwamba atawatenga kwamba wale wanaosulubiwa watakuwa huko peke yake. Hapana, Biblia inasema dunia yote itakuwa imeondoka na mbingu zitaondoka, alafu kiti cha hukumu kitawekwa pale, mambo yote yatakuwa wazi wazi. Wanaoungua unawaona, wanaotupa mkono wa kuume, wa kuume na wa kushoto unawaona. Kondoo wanabaguliwa dhidi ya mbuzi. Unamwona mwanao ametupa kwenye kundi la mbuzi. Mungu inabidi, Biblia inasema inabidi atufute machozi ya kuona hayo maumivu ya hao watu, na atatuacha tulie kidogo. Kwa sababu gani? Tulikuwa na uwezo wa kuokoa watu wengi, ujue. Wewe nikuulize wewe ulioko hapo, tangu uokoke umeokoa watu wangapi? Una haki ya kulia siku hiyo. Kwa sababu ulikuwa na muda wa kuokoa watu wengi. Mimi nafikiri mtu kama Paulo hawezi akalia sana kwa sababu alihangaika sana.
Sasa si hauwezi kaiokoa dunia nzima. Yesu mwenyewe alimshinda. Lakini baadaye Biblia inasema Mungu lazima afute yale machozi na naamini hivyo itabidi alazimike kufuta na zile kumbukumbu. Anasema tazama yote yamekuwa mapya. Kwa sababu itakuwa ni kumbukumbu mbaya sana. Biblia kutakuwa kuna machozi makubwa sana siku ya hukumu. Itakuwa ni siku ya machozi. Anasema itakuwa ni siku ya giza na utusutusu. Siku ya kamsa, siku ya maangamizi, siku ya mapigo. Biblia inasema ndio itakuwa hivyo. Lakini anasema Mungu kumbe yale mapigo niliyokuwa napata, ile njaa ilikuwa inanipiga, kule kuamka usiku na baridi naenda kanisani saa 12 nafanya, nasema Mungu kumbe ulikuwa na haki, nilikuwa na sababu ya kufanya vile vitu. Amen. Maneno kidogo yanakuwa magumu wakati mwingine, si ndio? Yohana mstari tuangalie mlango ule wa pili, mlango wa 12 mistari ile tuliyokuwa tunaisoma. Tusome mstari wa pili, tuende kwenye mstari wa kwanza anasema hivi. Leo najidai kwa sababu mistari sio mingi, kwa hiyo naweza nikaichambua chambua ninavyopenda. Mstari wa pili anasema hivi, tazama Mungu ndiye wokovu wangu. Hebu niulize hilo neno. Mungu ndiye wokovu wangu. Unaposema ndiye wokovu wangu, je, hilo ni tukio la kusema kwamba baadaye nitakapokuwa nimekufa au ni leo? Ni la leo, la sasa, si ndio? Hajasema tazama Mungu ndiye atakuwa ndiye wokovu wangu baada ya kufa. Hapana, anasema Mungu ndiye wokovu wangu hata leo. Anaendelea anasema nitamtumaini wala sitaogopa. Mungu ndiye wokovu wangu. Hata pale juu kidogo anasema mstari wa pili mwisho anasema maana Bwana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Unaposema amekuwa wokovu wangu, ni tukio la baadaye baada ya kufa au ni tukio ambalo lishatokea ukiwa bado hai? Amekuwa wokovu wangu. Mimi nadhani alafu wale watu wanaokuambia hakuna wokovu duniani wanakuambia ni wasomi wana madegree jamani. Haya maneno ya kusema amekuwa, hizi ni simple, hizi ni tense zinaitwa. Zinaitwa tense kwa watoto wanaosoma lugha. Mambo yaliyopita, mambo ya sasa na mambo yajayo. Past, present na future. Mambo yaliyopita, amekuwa, alikuwa, alifanya nini? Hivyo vitu huwezi kusema ni vya baadaye, ni vya vilishapita. Mimi kwa mfano nikisema leo kwamba Mungu amekuwa wokovu wangu ni kweli kwa sababu wokovu wangu ulipita nyuma. Nimo ndani ya wokovu tayari. Ulishakamilika. Sio kusema kwamba Mungu atakuwa ndo wokovu wangu, hapana. Amekuwa wokovu wangu. Of course kuna wokovu wa mwili. Wokovu wa mwili ni pale kwa mfano mtu naumwa. Kwa mfano naweza nikasema siku nitakapokuwa naumwa, labda leo au kesho, naweza nikasema Mungu atakuwa wokovu wangu. Kwenye mwili Mungu anatuokoa vitu vingi mara nyingi nyingi. Siku nitakapokuwa kwenye mateso, labda kwenye nimetengwa na watu, Mungu atakuwa na wokovu wangu. Ndio, hiyo ni kwa habari za mwili. Lakini unapokuja wokovu wa rohoni, kusamehewa dhambi na jehanamu ya moto, Biblia inasema ni jambo linalotimia likawa limepita, hulitegemea kwamba litafanyika huko nyuma huko baadaye tena. Nani anaelewa? Biblia inajifafanua. Tuende tutumie Biblia kufafanua sehemu nyingi. Huu mlango nilifikiri utakuwa mfupi, kumbe sio mfupi. Bado niko kwenye hoja ya kwanza sijaikata hata nusu. Nilijua kwa sababu unapohubiri habari ya wokovu usitegemee kwamba ni jambo jepesi kulimaliza. Yohana 5:20, hata kama mstari miwili. Yohana 5:24 anasema hivi. Hebu tuangalie kwamba je, wokovu upo au haupo? Je, wokovu ni wa baadaye au ulishaisha? Au ulishapita? Yaani unapita, ukishapata wokovu unakuwa umepita. Sio kitu ambacho unakitumainia mbele na sio kitu kinachoendelea. Biblia inasema Yohana 5:20 anasema amini amini nawaambia, no sio hapo. Yohana 5:24 anasema hivi, amini amini nawaambia, yeye alisikiayo neno langu, wokovu unakuja na habari ya kusikia neno na kumwamini yeye aliyenituma. Kinachofuata ni kuamini. Na unamwamini Mungu kupitia kwa kumwamini Yesu Kristo, Mungu Baba, yani ule wa Mungu, Mungu wa Mungu, na kupitia kwa Yesu Kristo. Biblia inasema ana uzima wa milele. Uzima wa milele jina lake jingine ndio wokovu. Je, unaweza kuniambia kwambia amesema atakuwa na uzima wa milele, amesema anao tayari. Anao tayari. Anaendelea. Wala haingii hukumuni. Je, huyu mtu aliyeamini Ataingia hukumuni au hataingia? Hataingia kwa sababu anasema haingii hukumuni. Bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Unaposema amepita ni jambo ambalo unategemea baada ya kufa litatokea au limeshapita tayari. Limeshapita. Ni jambo lililopita. Kwa hiyo wokovu unafanyika hapa duniani, unatokea hapa duniani na unakamilika. Sio kitu kinachoendelea kwamba okay, nimeokoka mpaka sasa lakini labda baadaye naweza nikakosea nikaupoteza. Biblia inasema tayari wokovu umeshapita na umeshaandikiwa kwenye uzima wa milele. Ndio habari. Na wokovu pia, huo ndo mstari mmoja mkubwa sana ambao tunautumia tunapokuwa tunawapa watu habari za Injili. Huo mstari usipojua kwa kweli Injili itakupa shida sana kuwapa watu wokovu. Kwa Biblia ndio inatuambia hivyo. Mimi kwa uzoefu wangu. Mimi nasema mstari mwingine ambao naweza nikaukosa au nisiukose lakini huwa naona ni muhimu sana. Hasa kwa watu waliofundishwa Injili za kwamba ni kwa matendo yako, ni kwa kutoa sadaka, ni kwa kushika sabato, ni kwa kwenda kanisani, ni kwa kufanya vitu vyote. Matendo. Unahitaji pia kuongeza au ni watu ambao wamekaa kwenye dini. Usipowapa Efeso 2:8 napo watapata shida. Japo nao wataipinga. Anasema Efeso 2 mlango wa 8 anasema hivi. Mstari wa 8, sorry, sio mlango. Efeso 2 mstari wa 8. Kwa maana mmeokolewa kwa neema. Unaposema mmeokolewa kwa neema, anamaanisha kwamba ni kitu kitakuja kufanyika baadaye au kimeshapita, kilitokea. Anaongea na watu waliookolewa lakini bado wako hai wanasikia. Mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Sio kwa anaendelea anasema ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Kipawa ni kupewa. Umepewa. Wokovu unapewa, wokovu huufanyii kazi. Unaupokea. Wokovu ni zawadi, ni thawabu. Ni kipawa cha Mungu. Mstari wa 9 usipouweka mtu atakubishia lakini ataendelea kubisha hata akiusikia. Kwa sababu watu hawajali kama neno la Mungu limesemwa. Akishajiaminisha moyoni mwake hata ukimsomea mistari 10,000 hata ielewa. Lakini kama ana neema ya Mungu atasikia. Mstari wa 9 anasema hivi, wala si kwa matendo. Mtu mmoja anakuuliza anasema hivi, unasema wokovu unatokea bila eti mpaka uache dhambi. Ina maana utaokokaje bila kuacha dhambi? Mtu mpaka anaanza kama kukutukana. Mungu anasema si kwa matendo. Unataka kuniambia kwamba kuacha dhambi sio matendo? Anakuwa anamaanisha vitu gani? Anasema wala si kwa matendo mtu awaye yote asije akajisifu. Mungu anasema ningeweza kuokoa kwa matendo, haina ubaya. Na matendo nataka myafanye. Lakini nisichotaka mwanadamu akiweza kitu huwa anaanza kujisifu. Sasa nataka wokovu uwe umetokea kwangu sio kwako, ili kusudi sio kujisifu kwa kusema nimefanya hiki nimefanya hiki. Ndio lengo la Mungu kutoa matendo ndani ya wokovu. Mtu asije akajisifu. Mwingine anakuambia nilikuwa ninakunywa pombe. Nyie mnaniona nilikuwa ninakunywa pombe sana nimeokoka nikaacha. Wewe. Mungu anasema mjisifu. Mimi nilikuwa navuta sigara. Bobo sijui nini nini sijui tunaita nini. Paketi kwa siku paketi mbili. Nimeokoka nimeacha. Huyo mtu usisikii usifikie. Na wakati mwingine nakwambia ni Yesu anamuingiza, lakini ukichunguza vizuri unakuta ni sifa zake mwenyewe za wema wake. Mimi hapa nilipo ninayewahubiria sina matendo mema ninayoyafanya yakanipa haki ya uzima wa milele. Nimeokolewa kwa neema tu. Peke yake. Ninahubiri matendo na mpaka sasa huwa natukanwa sana na watu na tunatukanwa kwa sababu tunahubiri watu uchafu, kuacha dhambi, kufanya nini, lakini hatusemi hivyo kwa ajili ya kuokoa, kwa ajili watu waokoke, hapana. Ukivichanganya hivyo vitu umepata hasara, vyote havina faida. Ninamaanisha gani? Kwamba sina maana kwamba mtu afanye atende dhambi ili na Paulo anasema okay, watu watakuja na maneno ya ujinga waseme basi tufanye dhambi kwa sababu neema basi ipo. Yesu anasema hasha. Bali tunaithibitisha sheria. Lakini sio kwa ajili ya wokovu, ni kwa ajili ya kumpendeza Mungu, aweze kutubariki, aweze tunatenda matendo mazuri, tena matendo mazuri sana. Wape watu vitu wale, wasaidie watu, samehe.
Fanya ibada, fanya nini, kila kitu omba, kila kitu mtumikie Mungu, shindana na dhambi, acha uasherati na uchafu na tamaa ya kila kitu, fanya kila kitu. Lakini hivyo vitu havipeleki mtu mbinguni. Na Mungu anavitaka vile vile. Lakini sio kwa ajili ya kwenda mbinguni. Sio kwa ajili ya wokovu. Nani anaelewa maneno? Tuyaelewe vizuri. Timotheo anasema kwenye Timotheo 2:8 anasema nimewekewa taji. Sasa kama wokovu Paulo anasema baada ya hapa nimewekewa taji. Kama Paulo alikuwa bado yuko hai. Anasema amewekewa taji mbinguni. Anajua anaenda mbinguni. Mtu ambaye hana uhakika kwamba kuna ataokoka au hataokoka, ambaye anasubiri mpaka afe, anaweza kasema amewekewa taji kwa sababu hana uhakika nao. Lakini wokovu tuna uhakika nao. Hakuna kitu nilicho na uhakika nacho kwenye maisha yangu kama wokovu. Kwa mfano sina uhakika kwamba nitapata chakula kila siku milele. Naweza nikafika sehemu fulani nikawa sina chakula, nikafa na njaa kabisa. Hicho sina garantii. Kweli kabisa. Kwa sababu hivyo vitu vinafanywa na nguvu na mwanadamu, wakati mwingine na neema za Mungu na kila kitu vinaingia. Lakini uokovu unaofanywa na Mungu pure mia kwa mia una uhakika kama Mungu aishivyo. Kuliko hata jua linalotokeza kila siku kutoka mashariki. Of course jua limekaa sehemu moja, lakini jinsi dunia inavyozunguka inaonekana kama jua linatoka mashariki kwenda magharibi, japo dunia inatoka magharibi kwenda mashariki. Hiyo hali jua kila siku linapita vile vile ina uhakika, lakini bado Biblia inasema hiyo kuna siku jua litasimama. Kuna siku hata wakati wa Joshua jua lilisimama, lakini wokovu una uhakika kila siku kila wakati milele na milele na milele. Amina. Sasa tusije tuka twende kidogo katika tulikuwa kwenye sehemu fulani kwenye Efeso sehemu fulani. Hem twende katika Wafilipi 1:23 kwa sababu Waefeso na Wafilipi ni jirani. Kutoka kwenye Waefeso kulia kwake kuna Wafilipi. Kwa hiyo ni jirani pale. Wafilipi 1:23 Biblia inasema hivi. Msikiliza maneno. Anasema hivi. Wafilipi 1:23 anasema Paulo anasema hivi. Anasema ninasongwa katikati ya mambo mawili. Anasema sijui nichague lipi. Ninatamani kwenda zangu nikae na Kristo maana ni vizuri zaidi sana. Sina muda wa kwenda huko, lakini hata kusema ni kwamba Paulo alikuwa anasema mimi kuishi mwilini hapa. Okay, nimalizie mstari wa 20 anasema bali huduma katika mwili kwa hitajiwa zaidi kwa ajili yenu. Paulo anasema kuna vitu viwili viko mbele yangu. Ama niondoke katika mwili nimalize mwendo mapema niende nikakae na Kristo. Au niendelee kukaa katika huu mwili duniani lakini niwafaidie ninyi watu wa Kristo, niwahubiri injili muendelee kuokolewa. Anasema sasa vyote viwili ni vizuri kwangu. Sasa ngoja niulize, huyu Paulo ni Mkristo sio Mkristo? Mkristo, si ndio? Alikuwa kama wokovu unategemea baada ya kufa, huna uhakika mpaka hapo. Alikuwa na uhakika gani kwamba akienda anaenda kukaa na Kristo? Kwa hiyo unaona kwamba mtu ambaye hana injili kama ya Paulo ndiye anaweza kuambia kwamba wokovu haupo duniani. Mtu apate wokovu, hana uhakika. Lakini mtu ambaye anasoma Biblia, anasoma neno, yuko sawa na Paulo, anaongea, anajua injili ya Yesu Kristo, hawezi akasema mimi nitaondoka niende nikae na Yesu, hana uhakika. Angesema ni labda nikifa sijui inategemea naweza nikaende kukaa na Yesu. Hapana, anasema ninatamani niende nikakae na Yesu moja kwa moja. Ana uhakika. Kwa sababu alikuwa anajua wokovu unapatikanaje na anao. Kwa hiyo jamani tuwe makini na tuwasaidie na wengine. Watu unaweza kuwa uko hapo unaona vitu na vielewa na ni vyepesi na nini, lakini kuna watu wamefungwa kabisa katika vifungo vya uzima vya milele. Wanasubiri hukumu. Hawajui kama watafika kwa Yesu Kristo. Mfano wa wokovu, okay, sina muda, nilikuwa ninatoa mifano. Sijui kwa ajili ya muda ningoja nisiende huko. Kuna mambo mengi sana. By the way, ngoja niseme kitu kingine. Wokovu hupatikana mtu akiwa hai. Naelewa hilo? Tumetoka kuithibitisha, si ndio? Vile vile hukumu hupatikana mtu akiwa hai. Vyote viko mtu akiwa hai. Mtu akishaokolewa tayari akilikiri jina la Yesu Kristo, akimwamini Yesu na kulikiri, tayari akiwa bado hai anakuwa ameokolewa.
Yule ambaye yuko upande wa pili Biblia inasema anakuwa tayari ameisha hukumiwa. Hem tusome, mtu akiwa bado hai anakuwa na hukumu moyoni mwa nani? Tusome Yohana 3 ile ile. Ile somo nilidhani litakuwa fupi. Nikawa nalingalinga na nasema mbona mistari sita tu lakini ni zito. Yohana 3:18 anasema hivi. Yohana 3:18 anasema hivi. Amwaminie yeye hahukumiwi. Kuna mashaka hapo au ina uhakika 100%? Amwaminie Yesu Kristo. Kuna mashaka kwamba kuna uwezekano anaweza kahukumiwa au anaweza asihukumiwe, au Biblia inasema hahukumiwi. Hahukumiwi, si ndio? Asiyeamini, huyu mtu bado yuko hai, huyu mtu wa pili huyo. Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo watu wanatembea na hukumu mkononi. Kama vile ambavyo mimi na wewe na yeyote aliyemwamini Yesu Kristo anatembea na wokovu mkononi, hawa watu nao wana arabi mkononi, yani saa yote wako mikononi mwa hukumu. Anasema Yohana 3:18, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Ni mpaka atakapoacha kutokuamini Yesu akaingia katika hili kundi. Haya makundi hayako permanent. Huyu ambaye hahukumi, ambaye amehukumiwa, ambaye hamwamini, siku akiamini anaingia kwenye hili kundi la pili. Ila huu mtu anaweza katoka kwenye hili akarudi kwenye hili la pili, hapana. Hili la kwanza hapana. Mtu arudi alikotoka. Mtu anaweza katoka huko ambako hakuna wokovu, ambaye yuko kwenye hukumu akaenda kwenye wokovu, hata rudi upande wa pili. Ndio imeandikwa hiyo. Yohana 3 hiyo mstari wa mwisho anasema hivi, Yohana 3 mwisho 36 anasema hivi, amwaminie mwana ana uzima wa milele. Unaweza kusema kwamba hilo neno ni la kubahatisha au tayari ishatimia. Anao tayari mkononi. Asiyemwamini mwana hataona uzima bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Wakati mtu anapokuwa hamwamini Mungu, ile ghadhabu ya Mungu ya hukumu iko juu yake tayari, anakuwa tayari ana hukumu mkononi. Ndio kimeandikwa. Ningetamani nisiseme haya mambo. Honestly speaking. Ningetamani nisome Biblia iliyobadilishwa inasema kwamba watu hata wasioamini wako salama, hakuna ubaya, lakini nitadanganya na sitaki kudanganya. Nitasema kama yalivyoandikwa. Sina jinsi. Hayavutii. Na mtu akisikia haja asipokuwa amekubali wokovu, atasikia kama tunaudhi. Atatamani kama na kuhakikishia kuna mtu anaweza kama anasikiliza akafika hii sehemu akasikia atazima TV, atazima video yake asisikie. Kuna watu akifika sehemu hii akasikia kama inamgusa, anazima. Anafikiri kakomoa video. Si hebu kufuta futa, toa. Maskini. Ni hatari. Tuende kwenye hoja ya pili. Wokovu ni rahisi sawa na kunywa maji. Hii ndio ilikuwa nimesema iwe ibebe ujumbe, lakini vinafanana. Hapa ujumbe ni wokovu kimsingi. Lakini nataka kusisitiza kwamba wokovu ni rahisi. Watu wengine wanapata shida na wokovu kwa sababu wanadhani ni mgumu. Na kwa sababu kama nilivyosema dini zimeutengeneza kuwa mgumu. Mstari wa 3 pale anasema hivi. Basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Yaani ni sawa tu na kuteka maji na ni furaha. Unaona kwamba ni lugha tu ya picha, lakini visima vya wokovu, kazi ya kisima nini? Si kutoa maji. Maana yake wokovu unakupa ni sawa na maji. Yaani anasema visima vya wokovu ndio unateka. Maana yake unapoteka maji ni sawa na kuteka wokovu. Kuchukua wokovu. Ni kazi rahisi hiyo, yani wala sio kazi. Na ni lugha ya picha tu hii. Lugha nyingine ni sawa na tutaenda pale. Tuseme tuende katika Yohana 7 anaifafanua zaidi. Labda hapo haieleweki. Kwenye Isaya hapa 12 inaonekana kama kuna kufanya kazi fulani kama kwenda kisimani ukachota, lakini Yesu anasema hapana, hata kuchota utakuta yameshachotwa. Wewe unakunywa tu. Biblia inasema mlango ule wa 7 mstari wa 37 anasema hivi. 7:37 Yohana hiyo. 7:37, hebu sikiliza maneno ni mazito. Anasema hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema. Unapopaza sauti maana yake hutaki atokee mtu abaki bila kuelewa. Maana yake umemaanisha. Yesu anapaza sauti.
Ili kusudi asije akatokea mtu anasema mimi sikusikia bwana wakati usikuwa unaongea pole pole bwana. Wewe wakati unahubiri uko unaongea pole pole alafu inaonekana unaongea na kundi dogo. Tukitoka hapa mahubiri tunarusha Tanzania nzima kwa taarifa yako. Tunapaza sauti kama Yesu. Yesu anapaza sauti akisema unadhani kwa nini Yesu alipaza sauti? Alitaka watu wote wasikie. Mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Labda hawataelewa. Maana yake ni nini? Yesu, kitu kilichomleta Yesu Kristo ni wokovu. Anasema kama una kiu njoo kwangu unywe. Maana yake ni taswira yake ni sawa ni sawa na kuwa na kiu kanywa maji. By the way, mtu asiyekuwa na kiu ya wokovu hawezi kanywa maji ya wokovu hata siku moja. Mpaka uwe na kiu. Aniaminie mimi kama vile maandiko yanenavyo. Anasema huyu mtu lazima aamini kupitia kwenye maandiko. Ndio sababu anasema lazima kusikia neno. Mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Huyu mtu wokovu unalinganishwa na maji. Bure tu. Na kuyanywa na labda kuyaoga na kufanya, yaani ni vitu vya bure. Yohana 4:14, tulikuwa kwenye Yohana 7. Yohana 4:14 anasema, sikiza maneno, natamani nimalize. Anasema walakini, Yohana 4 anasema walakini yeyote, huu mstari ni mstari mzito, naomba ukae kichwani kwako kama utaweza kwa habari ya wokovu. Anasema hivi, Yohana 4:14 anasema walakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Uzima wa milele si ndio wokovu? Anasema ni mtu mbaya? Jamani, huu mstari tusome tena. Mtu asiyesema nilipitiwa sikuelewa. Walakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele. Hiyo ndio wokovu. Alikuwa anaongelea habari za wokovu. Unadhani maji gani alikuwa unataka kuniambia kwamba ni maji ya Dawasko kwamba ukishakunywa mara moja basi utakuwa unakunywa maji tena? Mbona utakaukiwa kila siku? Alikuwa anamaanisha habari ya wokovu na alikuwa anamwongelea, anamwambia mwanamke huyu habari za wokovu. Mwanamke Msamaria kwenye kisima cha Yakobo. Na inalinganishwa pia na kunywa na kula chakula. Tusome Yohana 6:27, Biblia inasema hivi. Yohana 6:27. Mbona kama tumeisha choka sasa? Kati anayehubiri na ambaye hahubiri yupi anatakiwa awahi kuchoka? Yohana 6:27 anasema hivi. Yohana 6:27 anasema hivi. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika bali chakula kidumucho hata uzima wa milele ambacho mwana wa Adamu atawapa kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Analinganisha pia ni sawa na kula chakula bure. Ndio sababu aliweka chakula na aliweka mkate na divai kama taswira ya wokovu. Ni taswira tu, ni picha. Lakini anafafanua anasema ni neno la Mungu. Ni kusikia neno na kuamini na kuokoka. Kwa hiyo unaona kwamba anasema inahusiana na kula chakula cha mwana wa Adamu, inahusiana na kunywa maji ya mwana wa Adamu ambayo ndio wokovu. Na ndio inaenda sambamba na sura ya leo ya mlango wa 12 wa Isaya anapoongelea kuchota maji katika visima. Ndani ya sura anapoongelea wokovu mara ngapi? Mara tatu. Maji, wokovu. Sawa na kunywa maji. Kwa nafikiri kwamba nishamaliza kumbe bado. Ndio mistari mingi kidogo lakini tunakaribia kuimaliza. Ngoja jamani usichoke, twende kwenye Biblia. Twende sehemu nyingine jamani. Haya maeneo shetani, ngoja nikwambie ni katika vitu ambavyo shetani anapambana navyo. Watu wanadhani kwamba shetani atapambana na biashara yako, atapambana na vitu fulani vya mwilini. Hivyo anapambana navyo lakini sio sehemu inayompa, haimpi shida sana. Shetani kazi kubwa kabisa anapambana na roho ya mwanadamu isiweze kufika katika uzima wa milele. Hapo tu. Leo hii watu wanaenda makanisani. Anaenda ameshaiba hiyo nyota ya mtoto wako. Alikuwa aende sekondari wao kwanza alafu alikuwa ameshapata tiketi ya kwenda na Marekani, lakini tiketi imenyang'anywa imepelekwa kwa mtu mwingine mbali kabisa sio husika. Si nini.
Ile ni injili ya mwilini na injili ya majoka ile. Mbona kama sieleweki? Naambia kweli. Naambia kweli. Hem tusome kitabu cha Warumi mlango wa 4 mstari wa 4 na 5. Hii mistari ya wokovu ni mizito mizito. By the way, hii mistari yote nenda kajitahidi kwa sababu tuna kazi ya kwanza kupeleka injili pamoja. Kwa hiyo hii ndio itakayokuwa inatumika. Unaona nayo gusa leo hii. Yote. Warumi 10:10, Warumi 10:9, Yohana 5:24, Yohana 3:3, Yohana 3:36, Warumi 6:23. Sehemu hizo kama hizo, Waefeso 2:8-9, maeneo kama hayo, Tito 3:5, mambo kama hayo. Lazima tuyajue jue. Rumi 4:4 na 5 anasema hivi. Rumi 4:4 na 5 anasema hivi. Sikiliza maneno usichoke. Warumi 4 mstari wa 4 na mstari wa 5 Biblia inasema hivi. Lakini sikiliza maneno ni mazito. Na ndo sababu naona nakataa kuanza mpaka kwanza niangalie attention yako. Anasema hivi, lakini kwa mtu asiyefanya kazi, maana yake asiye na matendo, bali anamwamini yeye ambaye amhesabia haki asiyekuwa mtaua. Anasema mtu ambaye hafanyi kazi sio kwamba labda anapeleka, sio hana maana ya kazi labda ya ajira. Anaongelea kufanya kazi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Uwe sijui kuacha dhambi, sijui kuwasaidia watu, kuwaona wagonjwa, sijui lazima kila mwaka uhakikishe umeenda magerezani ukawaangalia wagonjwa. Hivyo yote fanya. Lakini Mungu anasema mtu asiyevifanya hivyo vitu, hivyo hivyo, mtu asiyefanya hivyo vitu, mtu asiyefanya kazi, bali kazi yake ni moja tu, anamwamini, na kuamini sio kufanya kazi, ni tendo la rohoni tu. Anamwamini yeye ambaye anawahesabia haki wasio wataua, wasio watakatifu. Hawa ni watenda dhambi, lakini mwenye kuwahesabia haki huyu mtu anamwamini huyu, anamwamini Mungu, anamwamini Kristo. Imani ya mtu huyo imehesabiwa kuwa haki. Mtu yani ni haki ndio, ni imani inayompa haki. Hafanyi kazi. Nani ananielewa? Idadi kubwa ya wanadamu, naomba hii kauli niiseme mtaikumbuka muda mrefu. Na isemea hapa hapa na nitaisema siku nyingine, ni idadi kubwa ya wanadamu wataenda katika hukumu ya jehanamu. Watu wa dini sana walio wengi. Watu wengi wengi wa duniani wana dini zao kwa sababu walitafuta wokovu kwa jinsi ya matendo, wakaukataa wokovu kwa jinsi ya imani aliyoielekeza Mungu. Leo hii kutafuta watu watakaoenda jehanamu kwa wakati ni watu wa dini ni wengi kuliko ambao ni wapagani. Kwa sababu Biblia iko wazi. Na hapa nimechagua tu mistari michache. Nimesoma Isaya, nimesoma na hapa Biblia yote imejaa hizi habari. Na ndipo giza kubwa kabisa lilipo. Watu kuambia kwamba uasherati ni kosa, watu wengi wanajua bila hata kusoma. Bila kusoma Biblia. Acha dhambi, sijui toa sadaka. Watu hata watu wanaoabudu mashetani wanatoaga sadaka tena kubwa kuliko za Wakristo, ndio sio? Hivyo vyote havitoshi, hata watu hivyo vyote havitoshi. Kitu kinachotosha ni kile ambacho wengine wote hawana, ni kujua maana ya wokovu. Kwa kweli mtu atakayepita hapa akaanguka kwenye jehanamu ya moto atajihukumu mwenyewe. Tumeelewesha kabisa. Mimi kila nilichoweza kusema nimekisema kwa kweli. Kila nilichojua ningeweza sina nilichobakiza. Kila kitu nimekisema. Ngoja tusome. Sitaenda huko kwa sababu tulisoma wiki iliyopita tumaliza mlango wa 18. Mnakumbuka Yesu mlango wa 18 sitaufungua tena Mathayo. Nitaueleza tu kwa sababu tulikuwa huko sio muda mrefu. Yesu alisema mtu ambaye hataongoka na kuwa kama kitoto kichanga hawezi kuona ufalme wa mbinguni, ndio sio? Hebu niulize, mtoto mchanga, kitu anachoweza kufanya mtoto mchanga ni kitu kigumu? Unahitaji kuwa bouncer? Unahitaji kuwa na hela za kutosha? Hapana, unahitaji kuwa na imani kama ya mtoto mchanga basi. Ndio Yesu alisema, yani kipimo cha kwenda mbinguni ni kuwa kama mtoto mchanga katika habari ya imani. Ukaamini kila neno aliloambia na kwenye Biblia. Kwa hiyo kigezo kingine kinachotuambia kwamba wokovu ni mwepesi na atakayeukosa atajilaumu mwenyewe ni kwa sababu kipimo cha kuokoka ni kuwa kama mtu asiyeweza kabisa, kama mtoto mchanga wale pale unaoona wale wadogo. Wokovu ungekuwa mgumu mtoto mchanga asingeweza, kwa sababu watoto wachanga hawawezi vitu vingi. Wokovu mfano mwepesi na kipimo chake ni mtoto mchanga.
Hata mtoto mchanga kama yule unayemuona yule pale mdogo kabisa hajui hata kusema. Yule ameokoka pale. Mpaka atakapokuwa mtu mzima akakosa akajua kweli akaanza kujihesabia haki, ndipo atalazimika kufanya wokovu wa kumuomba Mungu. Amina. Na anasema katika Mathayo 19:14 anasema ni kama watoto walio wachanga. Huyo tutakuwa umo wiki ijayo. Wiki hii. Mathayo 19:14 tutaisoma wiki hii. Anasema mtu wiki inayofuata asipokuwa na kiwango cha mtoto mchanga. Muda umeshaisha. Ngoja niende kwenye Luka 11:46, Luka 11 mwishoni kama una muda unaweza kuisoma. Yesu alikuwa anapambana na watu wa dini, Wafarisayo, waandishi wa habari. Anasema mmeufanya wokovu kuwa mgumu na hamna tofauti na mtu aliyeenda akasimama mlangoni, anaongea na dini za leo, akaingia mlangoni akabana humo. Ukimwambia wewe umo ndani, hayumo. Wanaoingia hawana pa kupita, umewaziba tu. Ndicho alichosema. Dini za leo viongozi wakuu wa madini wamesimama mlangoni, wamezuia watu wasiingie, wanawaambia wokovu hauwezekani bwana. Subiri utakapokuwa umeshakufa ndio utajua kama umeokoka. Hiyo ni kusimama mlangoni kuzuia watu wanaoingia kuingia. Ndio alichosema Yesu Kristo, sio mimi. Hoja ya mwisho. Wokovu ni kuliitia jina la Yesu Kristo. Hiyo inajulikana, lakini tusome pale kwenye Isaya 12, Isaya 12 maana hiyo hapo ndipo tunaposoma leo, tunaanzia hapo tunaenda sehemu nyingine. Lazima tuimalize Isaya 12 mstari wa 4 anaendelea anasema hivi: na katika siku hiyo mtasema mshukuruni Bwana, liitieni jina lake. Iko tofauti na siku zote tunaposema kule. Biblia inasema yeyote atakayeliitia jina la Yesu Kristo ataokoka, ndio sio? Ndicho anachokisema hapa ni kuliitia jina la Yesu. Hiyo niliyoisema ni Warumi 10:13. Mistari mingi ya Warumi inaongelea habari za wokovu. 10:13. Inasoma sambamba na Isaya, vitu vilivyoandikwa miaka kama 700 katikati mingi tu. Lakini wanaongea kitu kimoja kwa sababu mwenye kulitoa ni Roho Mtakatifu Mungu. Wote anasema sikio yatangazeni matendo yake ya mataifa, litajeni jina lake kuwa limetukuka, mwimbieni Bwana kwa kuwa ametenda makuu na yajulikane haya katika dunia yote. Paza sauti, piga kelele mwenyeji wa Sayuni, maana mtakatifu wa Israeli mkuu katikati ya wote. Lazima ujue pia wokovu unapatikana kwa mkuu kuliko wote. Leo hii watu wengi wengi kabisa vitu vyao vimekuwa ndio Mungu wao. Kuna mtu ambaye gari lake ndio Mungu wake, ni muhimu kuliko Mungu wake, ndio sio? Wewe nikuulize, Wakristo wengi Biblia yao na magari yao kipi ni muhimu kwao? Ni gari. Unaona kwamba Mungu anasema itafika sehemu fulani, siku utakapokuwa mnakombolewa katika mwili wa mtajua ukuu wa hili jina la Mungu. Warumi 10 tulishaisoma yote karibu. Ngoja niseme kitu kingine, muda ulishaisha lakini nifunge kwa hili. Jamani, kuamini by the way sio tatizo peke yake. Tatizo kubwa ni kuamini na kukiri. Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo mlango wa 2 mstari wa 19, sina muda wa kwenda huko, anasema mashetani yanaamini na kutetemeka. Kitu kikubwa ni kumkiri Yesu Kristo. Kwa hiyo na hapo ndipo kukiri ni nini? Kutamka kwa kinywa. Leo hii ukitafuta watu wengi wanajua kwamba Yesu ni Mungu, ni mwana wa Mungu na nini, lakini kule kukubali na kukiri linakuwa shida. Hapo ndipo watu wengi unaweza kumhubiri mtu neno zuri, wote mnaopeleka injili wengine tumekuwa tunapeleka pamoja. Unamsikia anapenda na nini, unamwambia sasa tulikiri jina, anasema hapana. Pana mshinda hapo. Mashetani umefanya kitu ambacho hata shetani anakifanya. Shetani anaamini lakini kazi yake ni kulikiri jina la Yesu Kristo. Kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 12 mstari wa 42, Yohana 12:42, kulikuwa kuna watu wengi walimwamini Yesu, lakini Yohana 12 walimwamini Yesu wakati anahubiri alipokuwa Israeli pale nyakati zake miaka 2000 iliyopita, lakini Biblia inasema wakaogopa kumkiri kwa kuogopa watu. Wanashindwa kukiri.